Haya basi, moja kwa moja kwenye Pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Naam, nianzie katika eneo la kule, tuanzie kule Dakar, kule Transmara. Kule Transmara nilifika kule na kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna pasta wa hapa alitakiwa na mkewe akome kutaja vituko vyake vya awali, la sivyo akome kuhudhuria ibada kanisani. Naam, duru zasema kwamba awali mrembo huyo alikuwa akipiga mtindi licha ya mumewe kuwa mshirika wa kanisa moja eneo hili kabla ya kupandishwa cheo kuwa mhubiri. Na dada huyo akasikia, unajua kuna wakati mwingine, unajua tusilaumu pastor. Wakati mwingine pastor anafika mahali akihubiri na anataka kutoa zile real life examples. Kwa hivyo anafika mahali akasema, haya wewe hamjui hata huyu mke wangu. Unajua kuna watu mko hapa kanisani na hamjui, labda mko hapa na wake zenu, waume zenu hawajaokoka, wanalewa. Mimi nilikuwa nimeokoka naenda kanisani, lakini mke wangu alikuwa anachapa mtindi, alikuwa analewa. Hey, mama akamwambia fanya hivi, huo mfano umetoa imetosha. Ukirudia tena sikuji kanisani, utakuwa unakuja kanisani peke yako na wewe ni mchungaji. Kwa hivyo ndio ni tabia ambayo mama alikuwa nayo na akaacha. So ushindilie tu pale. Nafikiria kwa mchungaji anapoisema pale mbele akihubiri, wakati mwingine hajapanga, inakuja tunajipata amesema. Anasema in good faith, lakini pia wakati mwingine kuna vitu ambavyo tumefanya ambavyo hatutaki kukumbushwa kila wakati. Hataki tukumbushwe. Kwa hivyo akaambia mchungaji, fanya hivi na kuheshimu pastor, lakini ukirudia hiyo story tena utakuwa unaenda kanisani peke yako. Sasa akiwa wewe utadu. Haya, ni kule Transmara yalifanyika hayo, mpendwa msikilizaji. Naam, na baada ya pale nikavuka kutoka kule nikaenda eneo la kule Imenti iko kule Meru, ambapo mzozo ulizuka hapa mama mmoja alipomlaumu mwenzake kwa kutabiri kwamba mumewe angefutwa kazi kutokana na uraibu wake wa kulewa chakari. Siku ya kisanga madai ya mwanadada huyo yalitimua jamaa alipofika nyumbani na mizigo yake na kuelezea familia yake kwamba alikuwa amepigwa kalamu. Mama anaenda, mtu akitoa unabii aseme kwamba hii na hii itatendeka. Kwani ndipo sasa Waswahili wanasema mtumwa, wacha kuvamia mtumwa bure. Yeye ametumwa tu kupeleka ripoti. Kwa hivyo anapeana ripoti, hiyo levi itafanya mzee wako afutwe kazi. Anakatabiri. Na mzee akakuja jioni akasema nimepigwa kalamu. Mama alienda akamfokea yule dada mwenye alitoa unabii. Sasa kwani makosa yake? Si mzee wake analewa, si ni ukweli? Wanadamu hatupendi ukweli. Haya, sijui. Nimalizie kwa ajili ya muda, mpendwa msikilizaji, nimalizie eneo la Kiamunyi Murang'a. Kiamunyi Murang'a ambapo si waumini wa kanisa moja hapa waliona siku ndefu pasta alipowafokea na kukosa kujituma kujituma kimaombi. Wengi wenu ni wavivu sana, ndio maana mnafuatwa na umaskini. Tatizo lenu hamtaki kujifunza namna ya kuomba. Pastor aliwafokea. Yaani pastor anawafokea tu hapo hapo, anasema shida wengi ambao wako pale kanisani ni kwamba hawataki kuomba. Watu hawapendi maombi. Wako na shida nyingi na hawataki kuomba. Hey. Does it mean watu wote wako na shida waombi? Okay. Semi kitu. Pastor aliwafokea, lakini alikuwa sawa. Wasemaje? Anyway, sijui kama alikuwa sawa ama hakuwa sawa. Basi wewe ndio kusema pale, mpendwa msikilizaji, napozidi kwa pamoja ama kweli. Ni mambo. Katika Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Tutasema ama kweli. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
100.
Naam. Nashukuru sana kwa kuwewe kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema. Na tunapozidi pale kwa pamoja, ningependa of course kushukuru kwa kila mmoja ambaye ametune in na anatupata vizuri, na niseme asante. Na katika hayo ya pitapita za kwangu, sijui lipi ambalo limekubariki zaidi, sijui lipi ambalo limekubamba zaidi, ni sawa. Feel free kusemezana nami pale hapa chini ya video hii, semezana nami pale na hakikisha kwamba umesubscribe. Hakikisha kwamba umesubscribe. Subscribe kwa YouTube channel hii ndio upate mengi. Kama unasikiza tu pahali, kumbuka basi ni Victor. Ukienda tu kwa YouTube channel, YouTube alafu tafuta Victor Mandala, Either himizo ama viji mambo au Pitapita za kwangu, utapata moja kwa moja ile ambayo unataka, alafu semezana nami pale, share, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu semezana nami, make sure umeweka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na zaidi pia kumbuka kuweza ku share na marafiki, waambie kwamba kuna hii channel hapa, itakuwa vyema zaidi. Nawapenda sana, ni kwenye Pitapita za kwangu, ni hapa ni VMM, niseme bye bye for now. Na kama una mengi kando na YouTube channel hii unaweza nipata pale kwenye Twitter at Victor Mandala MC, alafu kwenye Facebook tafuta tu MC Victor Mandala page, like your page, itakuwa vyema zaidi. Unaweza semezana nami pale, nitumia inbox, hata kwa mail unaweza nitumia pale mail, my mail, kama una jambo lolote kunijuza, email address yangu ni mandalavictor7@gmail.com, mandalavictor7@gmail.com. Mungu akutende wema na upenda zaidi. Bye bye. Shalom, I love you. Na kwa maoni yoyote pia unaweza nipata pale kwenye simu 0732 284 976, 0732 284 976. Bye bye and God bless you. Make sure you subscribe, click notification bell, semezana nami.